Tulikuwa na ndoto ya Nigeria, lakini iliharibiwa.
Unajua kwa nini Biafra inapigana?
Bwana, Biafra inapigana ili kung'ang'ania kuishi.
Hatukujua sababu ya vita hivyo. Tulichosikia tu ni kwamba vita vinakaribia kuanza.
Iwapo ulimwengu utachagua kutuasi, basi pengine bora sote tufariki. Kwetu itakuwa ni malipo ya uhuru.
Tulikuwa hatari sana. Hatari.
Ukatili mkubwa ulifanywa na pande zote mbili.
Uingereza ilikisiwa kuwa mshirika katika mauaji ya kimbari.
Takriban wa Nigeria milioni 2 walifariki.
Wanawaua wote na kuwazika kwenye kaburi la pamoja.
Jinsi baadhi yao walivyoweza kunusurika kwenye safari ya kuelekea kusini ilikuwa tu muujiza.
Sisi ndiyo tulionusurika katika vita za Biafra. Hatutawahi kusahau.
Babu, unaweza kuja kutoka hapa, tembea tu upite kamera na kisha kalia kiti chako. Tatu, mbili, moja, haya twende. Kwa hivyo, utajitambulisha, umri wako?
Mimi nina umri wa miaka 85 pekee. Sauti yangu inasikika kama ya mtu wa umri wa miaka 25, karibu niseme miaka 25. Sifanyi kazi tena, huwa naamka tu na naenda kucheza gofu.
Tulipokuwa wadogo, tukiwa watoto, maisha yalikuwa yenye raha tele. Kulikuwepo na amani tele, utulivu mwingi. Kila mtu alipenda kila mtu. Barabara zetu zilikuwa nzuri kupindukia. Iwapo ungeliona shimo barabarani, wakati unaporudi kutoka shuleni, hulioni shimo hilo, mtu amelikarabati tayari.
Kumbukumbu zangu za hapo awali kuhusu Nigeria ni kwamba tulikuwa sehemu ya milki ya Uingereza na tulikuwa na uhusiano wa karibu sana na Uingereza. Elimu wakati huo ilikuwa katika kiwango cha juu sana. Shule zote zilikuwa za bweni na shule niliyosoma iliendeshwa na watawa weupe.
Kila kitu tulichokuwa nacho kilikuwa ni kwa ajili ya Uingereza. Kriketi, ningezuia tu, ningezuia shindano moja au mawili hivi, kisha ningecheza kwa nguvu. Shindano la nne sijawahi kucheza sita.
Ninapenda historia, hata historia ya Uingereza. Mwaka wa 1956 Malkia wa Uingereza alikuwa anakuja Nigeria, na sisi sote kama wanafunzi tulipanga foleni huku tumeshikilia bendera ya Uingereza. Nilikuwa mmoja wa wale watakaoshikilia bendera na nilifanya hivyo.
Zaidi ya watoto wa shule 30,000 walikusanyika kwenye uwanja wa mbio za farasi wa Lagos na kushangilia hadi sauti zao kupotea wakati Malkia na Duke walipozuru eneo lao kwa Land Rover.
Wanajeshi walitembea kwa pamoja huku wamevalia sare na muziki ulikuwa mzuri. Niliupenda tu muziki huo. Baada ya kuona wanaume hao wakitembea kwa pamoja, niliamua kwamba hiyo ilikuwa aina ya kazi ningependa kufanya. Kwa hiyo, nilitoroka na kujiunga na jeshi mwaka wa 1960. Kisha baada ya mafunzo, tulikuwa tunaelekea Uingereza.
Tujifunze kuwa maafisa wa kijeshi nchini Uingereza. Nilijivunia sana hilo. Kusoma ramani, mafunzo ya silaha, walitufundisha ujuzi wa kimsingi jinsi ya kushinda ukiwa vitani. Iwapo nitakuwa kama afisa wa Uingereza, nilikuwa tayari.
Uwanja wa mbio za farasi wa Lagos ndio mahali pa tukio na ni alasiri ya sikukuu ya Nigeria, huku maelfu wakifurahia kila dakika inayopita kufikia kilele wanachokisubiria. Malkia aliukabidhi uhuru wa kitaifa kwa taifa jipya. Wanigeria wenyewe wanasema kila kitu kimefanywa kwa urafiki na kuwa urafiki huo utaendelea.
Nigeria ilikuwa na uwezo wa kuwa nchi yenye ufanisi sana.
Kulikuwa na mchanganyiko wa sauti za mziki usioendana. Kila mtu alitokea mitaani na kuanza kukatika kwa kujipopotoa.
Tunapaswa kuwa tukiwaajiri Waingereza, ilhali hapo awali Waingereza walikuwa wakituajiri sisi.
Maafisa watendaji wakuu wa Uingereza walikuwa wanaondoka. Kwa hivyo kila mtu aliyeenda ng'ambo kusoma alirejea nyumbani upesi kuzichukua nafasi hizi. Walikuwa na rasilimali za madini, walikuwa wakiyauza nchi za nje. Viwanda vilikuwa vinachipuka magharibi, ndiyo tu mafuta yalikuwa yamegunduliwa.
Uwezo wa kiuchumi wa Nigeria ulisisitizwa tu kwa mwezi uliopita. Kwenye pwani ya kusini waliyapata mafuta ya madini, ugomo mkubwa zaidi kusini mwa jangwa la Sahara.
Nchi ilipata pesa nyingi sana, hawakujua nini cha kufanya nayo.
Watawala wa kikoloni wa Uingereza walikuwa wameiacha miungano tata ya makundi kadhaa makubwa ya kikabila. Muungano mkubwa zaidi ulikuwa ni Wahausa Waislamu wa kaskazini, Wayoruba magharibi na Waigbo milioni 14 katika eneo la mashariki. Waigbo walikuwa Wakristo. Kwa ujumla walikuwa matajiri zaidi na wenye elimu bora kuliko Wanigeria wengine, na walitawala biashara na utumishi wa umma. Pia ilitokea kwamba walikuwa wakizitawala akiba kubwa za mafuta za Nigeria.
Nigeria yenyewe ilitumika na wakoloni kama sehemu isiyo na mipaka ya kudumu ambapo ramani zilichorwa na makabila haya tofauti yalikuwa mengi, yalikuwa yameunganishwa pamoja. Watu kutoka makabila tofauti wakiishi kwa ukaribu sana, hali ambayo ni tishio hatari ya hisia za kikabila, na mamlaka yanapaswa kufuatilia jambo hili kwa karibu. Mustakabali wa siku za usoni kati ya uchumi na nchi yenyewe sasa unahojiwa kwa sababu kuna mazungumzo ya kujitenga kwa mkoa mmoja au zaidi na kuanza kujiendesha kivyao.
Mwaka wa 1966, tarehe 15 Januari, kulikuwa na mapinduzi nchini Nigeria. Kulikuwa na mapinduzi nchini Nigeria yaliyoharibu kila kitu.
Serikali ya kijeshi ya shirikisho ya Nigeria imechukua utawala wa nchi. Jengo kuu la bunge halitumiki sana katika siku hizi za serikali ya kijeshi. Ni nembo yake tu inaashiria kwa ujasiri, matumaini ya awali, umoja na imani. Umeishi Lagos kwa muda mgani?
Miaka 11.
Kwa nini unaondoka sasa?
Ninaondoka kwa sababu hali hapa ni hatari. Iwapo nitaendelea kukaa hapa, nadhani nitayapoteza maisha yangu mahali popote.
Viongozi wote wa kisiasa wa Hausa waliuawa. Viongozi wa kijeshi waliotoka kaskazini waliuawa. Na hilo ndilo lililoanzisha mauaji dhidi ya Waigbo.
Hali ya chuki iliyokuwa ikijengeka kwa miaka mingi dhidi ya Waigbo iligeuka kuwa hasira kali katika ghasia za kikabila. Raia wa kaskazini na wanajeshi walijitosa katika ghasia kali za kikabila. Maelfu ya Waigbo walipoteza maisha yao.
Waigbo wanajiita Wayahudi wa Afrika, na kama Wayahudi wanahofia kuangamizwa.
Wanaume, wanawake na watoto wa jamaa zetu walitolewa kwenye vitanda vyao na kuchinjwa. Halaiki ya watu waliuliwa kinyama katika maeneo ya ibada, mitaani, katika masoko na katika magari yanayojaribu kuwapeleka mahali salama.
Waigbo walirudishwa katika eneo lao wenyewe. Nchi ilikuwa imeanza kusambaratika.
Siku hii maalum nililiona gari la moshi likija. Gari la moshi lilipokuwa likisimama, ungeweza kusikia mlio mkali wa breki, na kila mtu alikuwa akilia, akipiga mayowe, akiomboleza. Ghafla nikamwona mtu asiye na kichwa. Subiri kidogo. Nilidhani nilikuwa naota. Nilitazama tena na nikawaona watoto waliwakata mikono yao na kuwakata miguu yao. Sikutaka kutizama tena, ilikuwa ya kuchukiza. Siku hiyo Mungu alinizungumzia. Kutakuwa na vita, vita vya kutisha, vya kuhuzunisha, vita vibaya zaidi kuliko maafa. Siku hiyo, wakati huo, Mungu alinibadilisha kutoka kuwa kiumbe dhaifu na kunifanya kuwa shujaa.
Kwa kweli kinachoendelea ni kwamba Nigeria inaanza kugawanyika katika maeneo bunge. Waigbo, Wayoruba, Wahausa wote wakiondoka maeneo ambayo walijikuta, kwani walikuwa kwa kiwango fulani wachache.
Baada ya angalau miezi 18 ya machafuko ya kisiasa nchini, kulikuwa na mauaji ya halaiki, ghasia kali za kikabila dhidi ya watu waliokuja kutoka sehemu ya mashariki ya nchi, Waigbo. Ikiwa tutaangamizwa, utamaduni wetu adili utaangamia nasi. Iwapo utamaduni wetu ungepotea, tungepoteza nia na uwezo wa kupinga falme na nguvu za giza na uovu. Tungepoteza utambulisho wetu, heshima ya kibinafsi na utu.
Nilikuwa na redio nikiisikiliza kila pahali. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Tukawa na Biafra, uhuru. Sijawahi kamwe kuona siku kama hiyo, sijawahi. Furaha tele. Ilikuwa ni kwa ajili ya kung'ang'ania kuishi. Tulihitaji kuwa peke yetu. Kulikuwa na matumaini, kulikuwa na matarajio. Tulihisi kwamba tulikuwa tunaenda kulijenga taifa.
Kiongozi wa jeshi la Biafra alikuwa Luteni Kanali Ojukwu. Kiongozi wa jeshi la Nigeria alikuwa Jenerali Yakubu Gowon.
Kamanda mkuu Jenerali Yakubu Gowon, popote anapoenda, yeye huonyesha ushawishi mkubwa wa madaraka.
Je, unafikiri itakuwa lazima kutumia nguvu za kijeshi kuangusha utawala wa Kanali Ojukwu?
Ndiyo, ni kweli.
Wakati vita vilipoanza, nadhani jeshi lote la Nigeria lilikuwa na watu chini ya 10,000. Waliwasajili wafungwa, waliwasajili wavulana wa eneo hilo. Haukuwa na kazi, unataka kujiunga na jeshi, hata ikiwa ulikuwa na jicho moja, tulisajili kila mtu.
Kama baba wa taifa la Nigeria, Waingereza walihisi kulazimika kulisaidia wakati sehemu moja ilikuwa ikijaribu kujitenga.
Tulianza kununua silaha za Marekani na silaha za Uingereza na tukaenda Urusi. Tulikuwa na SMG, bomu za mkono, ndege za kivita za jet.
Ndege za MiG-17 za Nigeria zilinunuliwa kwa pesa taslimu kutoka kwa Warusi wanaotaka kupata msingi wa kisiasa hapa. Thamani halisi nchini Nigeria, sababu kuu inayowafanya wawekezaji wakuu kuzingatia mzozo wa nchi hii ni mafuta ya Nigeria.
Ninapofikiria siasa za kijiografia, mfumo mzima wa kikoloni, mafuta bila shaka huchangia sehemu muhimu. Hatukuangazia sana kiwango majeshi ya shirikisho yalivyoungwa mkono na Waingereza. Silaha za kivita zilikuwa upande mmoja, magari ya kivita ya hali ya juu, na walikuwa na ndege. Upande wa pili, vita msituni viliendelea kwa kujitolea na kujikaza kisabuni. Kushoto kulia.
Nilipojiunga na jeshi la Biafra tuliliita jeshi la waasi. Kulikuwa na msisimko kulihusu hili. Kila mtu alihusika katika vita hivi, wanawake, wanaume na watoto.
Msichoke vijana, wapendwa mbinguni, msichoke. Mfukuzeni adui, msumbueni, mwangamizeni mvamizi.
Una umri gani?
Nina miaka 10.
Miaka 10?
Ndiyo.
Je, unajua kwa nini Biafra inapigana?
Biafra inapigana ili kung'ang'ania kuishi.
Je, itashinda?
Ndiyo.
Nilikuwa ndio tu nimekamilisha mtihani wa kumaliza shule. Nilikuwa nyumbani. Walianza kuendesha vikundi hivi vya ulinzi wa kiraia. Ilikuwa ikifanyika katika huwa wanaita vipi uwanja wa golf. Walitupa suruali za kaki na mashati na kofia za Biafra Rising Sun. Bunduki walitupa za mbao zilizochongwa, bunduki za kuchezea.
Ilibidi upigane na chochote ulichokuwa nacho: mkono wako, kichwa chako, miguu yako, kila kitu ulichogusa kilikuwa silaha. Hatukuwa na muda mwingi, mafunzo ya wiki 2.
Sisi ni Wanabiafra, tunapigana kwa ajili ya uhuru wetu. Tukiongozwa naye Ojukwu tutashinda. Sisi ni Wanabiafra.
Walikuwa wakitufundisha jinsi ya kutambaa sakafuni. Hausimami na kutembea, unalala kifudifudi, kisha unatambaa na unashikilia bunduki yako.
Usisonge, usisonge.
Na wangetuonyesha mambo haya yote na sisi tunachekacheka tu. Tulidhani ulikuwa mchezo mzuri na ulikuwa kufurahisha sana.
Tulikuwa tunaenda kupigana vita, sote tulikuwa tunaenda vitani. Nililazimika kutoka na kuimba. Sote tunaenda likizo ya msimu wa joto. Hakuna tena wasiwasi kwa wiki moja au mbili. Raha na vicheko tukiwa likizo ya msimu wa joto, kuzifanikisha ndoto zetu, kuzifanikisha ndoto zetu kwa wiki moja au mbili. Biafra palikuwa pahali ambapo tulifanya kila kitu kuwa mzaha. Tulifanya mzaha kuhusu kifo, tulidhihaki kifo. Kifo hakikumaanisha chochote kwetu.
Wanajeshi wa Biafra walilivizia jeshi la Nigeria ghafla. Ndani ya masaa 24 walikuwa wameteka zaidi ya maili 100. Walikuwa wameuteka mto Niger, wameiteka bahari ya Atlantiki. Jeshi la Nigeria liligutuka ghafla na kusema, angalieni, watu hawa watafika Lagos ndani ya wiki nyingine moja. Walianza kuyalipua madaraja. Na hilo liliwezesha wanajeshi wa shirikisho kujipanga kwa shambulio la kulipiza kisasi.
Fyatua. Hili ni Shambulio la kulipiza kisasi la majeshi ya shirikisho. Wanabiafra wameonekana katika eneo lililo umbali wa takriban maili 6 kutoka hapa. Inadhaniwa wanakuja huku. Majeshi ya shirikisho sasa yanalipiza kisasi kwa kutumia mzinga wa masafa mafupi. Hii ilikuwa kwa namna fulani muundo wa vita vya kizamani. Mapigano haya yalitokea barabarani. Basi unachutama kwa kawaida kukiwa na gari la kivita mbele. Unaendelea kuchutama hadi utakaposhambuliwa kwa ghafla.
Watu wetu hapa kwa muda mrefu wamekuwa wakijiandaa kwa tukio hili. Watu walio upande ule mwingine watapigwa na mshangao kwa kile watachokipata.
Kulikuwa kujiua. Watu walikuwa tayari kufa wakilipigania hili. Tuliliamini hili. Sitaki kufa nikiwa na uoga. Nataka kufa nikiwa na tabasamu. Kwa hivyo uoga, ninauangamiza uoga.
Mapigano katika vita hivi hayana utaratibu. Kuna nafasi chache rasmi za kijeshi zilizowekwa, hakuna foleni mbele halisi, mashambulizi na uvamizi kutoka pande zote mbili, na mara kwa mara mapigano makali kwa ajili ya kiunganishi cha barabara.
Fujo, fujo tele, machafuko bila utaratibu.
Nilikuwa na umri wa miaka 27. Nilikuwa na hofu, lakini kama afisa nililazimika kuhakikisha kuwa sikuwa na hofu, lakini nilikuwa nayo.
Biafra itashinda kwa jina la Mungu. Biafra itashinda kwa jina la Yesu.
Nilimwona afisa wetu akimpiga risasi mfungwa wa vita ambaye hajajihami. Alimpiga risasi akafa. Sio kila mtu alikuja vita ili kuilinda Biafra. Baadhi ya watu walikuwa na nia zao wenyewe.
Kijiji cha mama yangu ni kisiwa kilichozungukwa na maji. Tulitumia mtumbwi kwenda maeneo tofauti. Tunatoka kabila la walio wachache, kabila la Efik. Hilo ndilo jina la kabila letu. Nililelewa naye nyanya yangu. Alikuwa akinipeleka shuleni na kunirudisha. Nilikuwa nimezoea kulala naye katika chumba chake. Mama yangu hakuwepo, alikuwa na baba yangu. Wakati vita hivi vilipoanza, wanajeshi wa Biafra walikuja wakakiteka kijiji kizima, kisha waliendelea na shughuli zao, kuzichoma nyumba hadi walipofikia nyumba ya nyanya yangu. Kwa sababu alikuwa kipofu, hakuweza kukimbia, hakuweza kutoroka kama wengine. Walimchoma ndani ya nyumba yake, walimchoma hadi kuwa majivu. Kilichonijia akilini ni, je, naweza lipiza kisasi? Naweza kulipiza kisasi? Nilijiunga na jeshi mwaka wa 1968. Walikuwa wanatuita wasichana komando. Hawa ndio wanawake wa kwanza kujiunga na jeshi la Nigeria wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Leo nasimama mbele yenu kutangaza kwamba vijana wetu mashujaa katika medani mbalimbali wamegeuza mkondo wa vita hivi. Wavulana wetu mashujaa, wanaume wetu jasiri, wamepigania azma hii kutoka kwa adui wa Gowon, na majeshi ya Nigeria yako karibu kusalimu amri.
Mwanzoni serikali ya shirikisho huko Lagos ilijaribu kuonyesha ng'ambo kwamba ulikuwa tu ugomvi mdogo wa kikabila ambao ungetatuliwa hivi karibuni. Lakini ikawa dhahiri kuwa upinzani kutoka kwa Biafra ulikuwa wenye nguvu zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Pande zote mbili zilitaka rialti za mafuta zisitolewe kwa pande yoyote ile. Uongozi wa kale wa kikoloni hukuweza kupuuzilia hili. Waingereza waliwapa upande wa jeshi la shirikisho silaha na risasi, Nao Wafaransa waliwasaidia Wabiafra.
Wanajeshi walikuwa wakifa. Wanabiafra walijua mbinu zetu, walijua tulikokuwa tunaenda. Na baada ya miezi 6 tuligundua kwamba tulilazimika kubadilisha mpango.
Tuliamini kuwa walitaka kutuangamiza.
Nyingine hii hapa futi 400 ikipepea kidogo tu juu ya mji, kupiga risasi na kupiga risasi kwa mstari.
Huo ni uhalifu wa kivita. Uhalifu.
Baadhi ya wachunguzi wanaamini kwamba Jenerali Gowon atachagua kusitisha majeshi ya shirikisho kisha kuwalazimisha wanabiafra kusalimu amri.
Kuweka kizuizi ilikuwa mbinu ya kushinda vita hivi.